Mziki wa Bongo Flava katika nchi Tanzania umekuwa na drama nyingi sana ndani ya mwaka huu 2021, na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba kumekuwa na machawa wengi wa timu mbalimbali katika timu hizi kubwa tatu za mziki wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania, nikizungumzia timu ile ya Alikiba, timu ile ya Diamondplatnumz na timu ile ya Harmonize. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika timu zote hizi tatu, na tunafahamu kwamba kuna machawa wa hizi timu zote tatu. Tukumbuke tu kwamba katika machawa wanafanya kazi vizuri kwelikweli katika timu kubwa hizi, basi ni timu mbili tu katika timu ile ya WCB na timu ile ya Konde Gang Music Worldwide ikiongozwa na mkurugenzi wao pale Rajabu Kali ama Harmonize. Kumbuke tu kwamba katika lebo ile ya WCB chawa wao basi sio mwingine ni Baba Levo ama Levo Katus, Baba Manyumba. Tunawazi kabisa kwamba huyo ndio chawa mkubwa kweli kweli na anafahamika kwa jina la Chawa Pro Max kutoka lebo ile ya WCB. Lakini katika upande ule wa Konde Gang tunafahamu kwamba Chawa Pro Max pale basi ni mtu mzima DC wa Instagram, na huyu sio mwingine bali ni Mwijaku. Tunafahamu kwamba Mwijaku amekuwa ni moja kati ya watu ambao wakisaidia mchango mkubwa sana katika timu ile ya Konde Gang, na tunawazi kabisa kwamba amekuwa moja kwa moja akifanya kazi nzuri kabisa ya uchawa, na tunawazi kabisa amekuwa kama influencer ama kama mchochezi wa kundi hilo la Konde Gang Music Worldwide. Basi kila linapoenda basi hakikisha yeye atakuwa nyuma. Sasa kuna kitu ambacho kimekuwa kikitokea na kitu hicho ambacho kimekuwa kikishangaza watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, hasa siku ile baada ya Mwijaku kuingia katika kuwa katika ubalozi ule wa Wasafi Bet siku ile ya juzi kati hapo kama wiki moja nyuma. Tukumbuke tu kwamba watu wengi wamekuwa wakihoji hili swala kwamba imekuwaje kuwaje mpaka Mwijaku DC wa Instagram chawa wa Konde Gang Music Worldwide ameweza kuingia katika ubalozi wa Wasafi Bet, ukizingatia kwamba yeye kama yeye alikuwa katika timu hiyo nzima ya WCB, na tunawaza kabisa kwamba chawa wao wa WCB namzungumzia hapa Levo Katus ama Baba Levo ama Baba Manyumba, chawa Pro Max akuwepo katika uzinduzi huo. Jibu ni kwamba Baba Levo aliweza kusema kwamba yeye kama yeye ana mkataba na kampuni nyingine ya kubeti ambayo inafahamika la 1xBet, hivyo basi itamuia ugumu sana kutokea katika hafla hiyo, na tunawazi kabisa kwamba siku hiyo ya hafla ya uzinduzi kabisa huo wa Wasafi Bet, tunawazi kabisa kwamba yeye kama yeye Baba Levo hakuwepo katika uzinduzi huo. Tunaona wazi kabisa kwamba yeye kama yeye alitoa jibu lake kwamba kwa nini hakuwepo katika uzinduzi huo wa Wasafi Bet, kwa sababu alikuwa na ubalozi katika kampuni nyingine ya kubeti, hivyo basi mkataba wake unamuia vigumu sana kuingia katika kampuni nyingine ya kubeti. Ukienda kwa upande wa Mwijaku, tunawazi kabisa kwamba Mwijaku watu wengi walimuuliza ni kwa nini umekuwa katika moja ya balozi wa Wasafi Bet, ukizingatia kwamba wewe timu yako ni timu nzima ya Konde Gang. Sasa Mwijaku aliweza kueleza kwamba tunaona wazi kabisa kwamba hili ni dili la kibiashara na hii ni biashara. Hapo tunaweka mambo wazi kabisa kwamba mambo ya mziki yamekaa pembeni, pembeni na hili ni dili la kibiashara. Hivyo basi tunapokuja kwenye biashara tuangalie chochote, tunafanya biashara, tunaona wazi kabisa kwamba hata mkataba unavyoruhusu kwenye kipengele cha C kinaonyesha wazi kabisa kwamba mbalozi yoyote wa Wasafi Bet atakuwa akiheshimika kwa kufuata hisia zake za mziki na hisia zake zozote katika moyo wake. Hivyo basi tunaona wazi kabisa kwamba Mwijaku amekuwa na hisia za dhati kabisa katika mapenzi ya mziki katika upande ule wa Konde Gang Music Worldwide, lakini tunaona wazi kabisa kwamba hisia za kazi ziko sehemu yoyote kabisa, yaani anaweza kufanya kazi na mtu yoyote, na pindi tu ila itapokuwa nzuri, basi yeye yuko tayari kufanya kazi na kampuni yoyote na kundi lolote la kimziki katika nchi ya Tanzania, ila tu mradi zifuate sheria na kanuni za utaratibu wa hisia zake kama yeye anavyotaka. Bwana, hilo ni jibu la Mwijaku na tunaona wazi kabisa kwamba ni jibu zuri kweli kweli ambalo Mwijaku ameweza kuliintroduce kwa waandishi wa habari, na tunaona wazi kabisa kwamba hata Baba Levo Revocatus, Baba Manyumba naye ameweza kutoa jibu zuri kweli kweli katika upande huo wa kutokuwepo katika Wasafi Bet na kuwa balozi wa 1xBet. Sasa siku ya leo tunafahamu kwamba kuna mambo mengi mengi yamekuwa yakiendelea, hususan swala hilo la picha nyingi zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Mwijaku yupo na mtu mzima mkurugenzi wa lebo ile ya WCB, na mzungumzia pa Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz, na yeye kama yeye Mwijaku amefurahia kuona wazi kabisa kwamba picha hizo zikiwa zinaenea katika mitandao ya kijamii, na amekuwa akisema kwamba ni watu wakubwa, hivyo basi na kila haki hizo picha ziweze kusambaa katika mitandao ya kijamii kwa sababu ni watu wakubwa ambao wanapatikana katika nchi hii ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba siku ya tarehe 31 mwezi huu Ndio siku ambayo tutafunga mwaka 2021, tutatokea mwaka 2022 ama mwaka 2022 katika mwaka unaokuja. Tukumbuke tu kwamba lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide wameandaa ile listening party ambayo itafanyika pale Palm Village jijini Dar es Salaam Mikocheni. Na tunafahamu kwamba hii ni listening party ya albamu hii nzima ya Harmonize, na hii sio albamu nyingine basi ni ile albamu ya High School. Tukumbuke tu kwamba albamu hii ya High School imetoka kama wiki tatu nyuma, siku ile ya tarehe 10 mwezi ule wa 11 mwaka huu 2021. Tukumbuke tu kwamba mpaka dakika hii na wiki kama tatu hivi katika mitandao ya kijamii na ipo hewani siku hizo kama wiki tatu nyuma. Tukumbuke sasa kwamba albamu hii ya High School inaachiwa rasmi kabisa hapa, inafanywa listening party katika uzinduzi ule wa listening party hiyo ambayo itafanyika pale Palm Village siku ya tarehe 31 mwezi huu wa 12 mwaka 2021. Tukumbuke kwamba venue itakuwa ni Palm Village na muda utakuwa ni saa 12 jioni mpaka majogoo. Tukumbuke tu kwamba venue hii ya Palm Village ambayo inapatikana pale Mikocheni Dar es Salaam, tunafahamu kwamba balozi wa nyumba zote zile na venue hii nzima ya Palm Village, balozi wao ni mtu mzima wa rekodi label ile ya Konde Gang, na namzungumzia mtu mzima Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize amepata dili nono kweli kweli kutoka kwa wenyeji ama kutoka kwa wenye nyumba hizo ama wenye Palm Village nzima kabisa pale Mikocheni jijini Dar es Salaam, kwamba yeye ndio balozi wa Palm Village yote katika Mikocheni hile katika jiji hili la Dar es Salaam. Tunaona wazi kabisa kwamba listening party yake hiyo itafanyika pale pale katika hiyo venue ya Palm Village, na tunaona wazi kabisa kwamba Mwijaku amekuwa akitoa maneno mengi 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 sana, na siku ile leo nitaenda kukusomea maneno ambayo ameweza kuongea maneno Mwijaku katika mitandao ya kijamii. Mwijaku alianza kuandika hivi, ali hashtag good music. Pia akaanza kuandika kwamba nikiwa kama MC wa shughuli hii nawakumbusha tu hakuna show nyingine ya kufunga mwaka kwa burudani, mziki mzuri kwa albamu Listening Party. Kama ukikosa mwaliko unayo nafasi kubwa ya kupata tiketi yako na nitaitambua meza yako kwa ukubwa mno. Hii ni ishara ya wazi kwamba Mwijaku kama Mwijaku ameshajipa nafasi kubwa kwelikweli katika shughuli hiyo ama katika listening party hiyo ya Harmonize ya High School, kwamba yeye ndiye atakuwa MC. Hivyo basi katika listening party hii kutakuwa na wale ambao watapata tiketi na atapata wale mwaliko. Kama hujapata mwaliko basi unahitajika ununue tiketi yako katika sehemu mbalimbali ambazo zitakuwa zinapatikana tiketi hizi za Konde Gang Music Worldwide baada ya kufanyika party hii ya listening party. Hivyo basi Mwijaku amekuwa kama ndiye mshereheshaji ama ndiye kama MC wa listening party hii hiyo siku tarehe 31. Hivyo naomba kila mtu aweze kufika katika eneo lile, na pia vile vile hii nitakuwa MC na nitakuongoza katika sherehe hii kubwa kwelikweli ya listening party ya High School. Sasa ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako swala hili, tuambie wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Mwijaku kuwa mshereheshaji wa sherehe hii ama afai, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa updates zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.